Midfielder. Kuna wakati wanatamani kuondoka kwenye ile eneo. Sasa kama unampata kiungo wa ulinzi ambaye ametulia kwenye ile eneo, ana uwezo wa kuikamata mechi. Na kama Tabora wanataka kushinda hii mechi, wakamate eneo la katikati ya uwanja, watakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo. Sababu Yanga wamekuwa kistruggle sana bila Khalid Aucho. Khalid Aucho asipokuwepo, Yanga wamekuwa wakipitia nyakati ngumu sana katika mechi zao nyingi ambazo wanashuka dimbani.
Comment yako, tutakuja kuzungumza siku nyingine kuhusiana na mechi ya Simba na Al Masry, lakini comment yako angalau kwa dakika moja.
Simba na mechi ngumu, Simba na mechi ngumu sana ambayo wachezaji mimi nafikiri wanapoingia dimbani wanatakiwa watambue kuna watu wengi wanawasapoti, lakini vile vile walikimbia ile jina ambalo wanapenda kutaniwa mwaka robo. Kama wanataka kupata mafanikio, nafikiri hii mechi ya leo ndio itatoa mwanga kama Simba anaweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Miaka mingi iliyopita Simba amekuwa akikutana na vigogo tu ambao wote unakuta wana mataji. Ulikuwa ukizungumza anakutana na TP Mazembe ina makombe, Wydad, Al Ahly, Orlando mwenyewe ana makombe ya Afrika.
Wydad, Ahly.
Kulikuwa unakuta zile timu zote kubwa, lakini safari hii amepangwa na timu ambayo haina kombe kama yeye. Amepangwa na timu ambayo imefika nusu finali mara moja. Kwa ni nafasi yake naye ya kutengeneza historia mpya. Kwa mimi naamini amepewa kipimo sahihi kabisa, ni kuchanga karata zake katika mchezo wa leo na mchezo wa pili. Ndani ya dakika 180 hizi anaweza kwenda katika ile hatua inayofuata. Naam.
Shukrani.
Pamoja bwana.